Feeling so lonely, alone in my bed. Oh baby, sina budi na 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 na.
Alright. Kama tutakuwa tunazungumzia R&B, basi hapa leo tumekuja kuzungumzia R&B. Kwanza nikimwona Kevin Muriuki naona pale kuna Heart the Band. Yaani naona kama huu ni mtu mmoja lakini ni kama mbeba timu nzima, you understand? Nikimwona Kevin Muriuki pia ni kama naona Nyashinski kwa sababu ya zile rap ambazo anazipiga baadaye, kwa sababu Nyashinski hutupigia masing alafu kidogo anatupigia marap. Anyway, niko naye ndani ya studio, nisije kuwa naona tu ndoto zangu, tuko live ndani ya studio. Yo, what's up homie?
Yeah. What's up, homie?
Hali gani?
Niko fiti, bro.
Karibu.
Asante, asante kaka.
Nimekubali sana. Nadhani kama mwenye hata kubali ni hater.
Sorry?
Na kama kuna mwenye hata kubali kazi yako, yeye ni hater, kwa sababu kazi yako nzuri inajiuza.
Oh, ni hater, man. Oh, ni hater, bro. Ah, shukran.
Ningependa kujua kwa mara ya kwanza tumekutana na nashukuru kwa sababu mimi waga nikutana na mtu anakuwa rafiki na waga naomba sana awe rafiki hadi siku ya mwisho.
Yes, sir.
Kevin Muriuki ni nani?
Kevin Muriuki. Okay. Kevin Muriuki.
Kamera yetu ndio ile bidii.
Okay, Kevin Muriuki ni kijana.
Yes.
Okay. Okay, I can say like this. Kevin Muriuki is basically an artist, a music producer.
Yes.
I perform, okay, I make my own music.
Yes. Yes.
Hujitengenezea ngoma zangu.
Yes.
I'm an R&B artist, as in basically I sing.
Yes.
As in I'm not much into rap. I'm mostly of a singer.
Yes, yes.
Yeah.
So unajitengenezea mziki mwenyewe. Unajua kujitengenezea mziki mwenyewe kidogo maybe kuna mtu atasema utajipendelea ama kuna vitu utakosea. Una consider nini wakati unaanza kujitengenezea mziki? How do you start creating your music? Kwa sababu wewe sio ule msanii wa kawaida mwenye anaandika tu mziki, anaingia studio kutafuta producer. Wewe ni ule unafikiria hadi beat, melody, vitu kama hivyo ukiwa peke yako.
Yes.
How do you do all these things?
Well, okay, I get ideas actually.
Yes.
Okay, kuna saa zingine napatanga ideas kama nimedoze na mko usiku na make beat. Kuna saa zingine na nikimake beat nimekaa kejani naona movie. Ama sema na movie yani. Nipate idea, mi switch. I go straight hadi kwa software yangu pale hivyo. Siwezi acha idea slip away, bro. Hiyo lazima ni kitu lazima niikalie. So as in I sit down, I like do my own, I do my own things.
Yes.
Yeah.
Yaani nimefurahia kitu kimoja. Kitu cha kwanza umesema hata kama unalala utaamka. Kuna mtu hawezi kata usingizi hata wa mchana kufanya shughuli nyingine. Na kuna watu ambao pia muda tunagombanaga nao. Unapata mtu ana watch movie hadi anajisahau yeye mwenyewe.
Kweli kweli.
Anasahau music ni entertainment, wakati yeye pia yuko kwenye entertainment anafaa kuprovide ile entertainment ambayo wenye movie wanatoa. So ni kitu kizuri kumaanisha kuwa muda wako mwingi unaamua kufanya kitu ambacho roho yako inataka.
Kweli kweli.
Lakini safari yako ya muziki ilianzaje? When did you think that now as Kevin Muriuki I'm going to start music?
Well, my first, okay, how I realized something, okay, ile first time I realized I can do music ilikuwa nikiwa primary school.
Yes.
There's this, kuna ile class, kwa class 4, class 3 ish.
Hiyo ni class ngapi? Yes.
Yeah, so kuna ile lesson ya kwanza ya asubuhi ilikuwa inaitwa PPI.
PPI.
Yeah. So hiyo PPI nilikuwa naendanga pale kwa nini saa ya presentation kwa club mbele ya class.
Yes.
I go perform Westlife. Kulikuwa na ile time ilikuwa ile area ya Westlife.
Yes.
So nilikuwa naenda perform Westlife music and that hiyo ndio time nilisikia like okay, I can make melodies, I can sing, yeah.
Yeah.
So why don't I like make my own? No, why don't I make my own six at class 4, bro?
At class 4. Let's go.
And all this I was inspired by my mama. My mom, okay, my mom is a reverend. My mother is a reverend. Na she's an artist bado. So nilikuwa nakaga down, nilikuwa na nikiwa mless, nilikuwa na madhe, alikuwa anatoka studio na kama kijani. Hiyo ilikuwa time ya na compact disc, kulikuwa na cassettes.
Yeah. Side A unazungusha na biro pen.
Yeah. Yeah, side unazungusha na bairo hivyo eh.
Yes.
So alikuwa anakaa na ngoma anasunda, I'm like, hey, manzoni madhe jo, wewe naweza taka kuwa kama mjo because as in akona hiyo superstar aspect hiyo, as in ako anadai, yeah, she's more into music than anything.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah. So that's how I started.
Now I get where music started. Kwa sababu kama wewe ulianza kwa kuzungusha na ile bairo ya Bic.
Yeah.
Unajua ile ya Bic nilikuwa nazungusha vizuri na kurudisha side A.
Yeah. Eh, ilikuwa bana juu ya kona.
So now I understand you understand music. Ndio maana nashangaa mbona muziki mzuri kama huu.
Yeah.
Lakini nafurahia pia your mom was a reverend, lakini nilikuwa na expect pengine nione hapa unatuimbia Bwana Yesu asifiwe, lakini kidogo it's all malavi davi.
Ah, what?
Yeah.
Easy, easy. See, man, okay, mi kitu moja mi stand kuwa I don't like being a hypocrite.
Yes.
So me just sing what I feel. Yeah, so me, I'm mostly of a singer, so I sing mostly about love and Passion, vitu kaa hizo.
Yes. Yes.
As in nikienda kwa gospel man itakuwa twisted.
So wakati mama aliona kuwa you're doing music and you're doing secular, kwanza alikusupport ama?
Mom, she actually my mom totally.
Kwa sababu umesema alianza kukusupport kwa sababu pia vile alikuwa anakuja na hizo tapes anacheza, you get inspired. But now at the moment wakati unafanya now the secular music, ama alikuambia do gospel?
Funny thing, my mom used to bring me those CDs za Westlife.
Yes. Yes.
Yaani alikuwa ananiletea CD ya Westlife, ananiletea CD ya Celine Dion, ananiletea CD ya Backstreet Boys.
Yes, yes, yes.
Hiyo ndio era niligrow nayo actually, that kind of music.
And that's music. That's real music.
Yeah, hiyo ndio ile era niligrow nayo.
Yeah.
So alikuwa ananiletea hizi ngoma despite yeye ni reverend, because she knew what I loved, she knows what I listen to, she knows my taste. So alikuwa ananileteaga manzi niambia ni aje, tebu sikiza hizi, tebu niambie kuna unaweza imba kama msee, because alikuwa anasikizanga bado hata kama ameokoka, alikuwa anasikizanga hizi ngoma hizi secular music bado zilikuwa kwa they are everywhere.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. Sina la kusema. Yaani kila time naambiaga katika hii show, life is a learning process. Na mimi kila siku nikiwa kwenye hii show nikimleta mgeni, sio kuwa tu nimemleta mgeni aweze kukufundisha wewe, lakini pia nimemleta mgeni pia mimi niweze kupata mawili matatu. Na pia kitu kingine nimekipata, ukisikia wasanii ambao anawataja, alikuwa anawasikiza kama Celine Dion, Backstreet Boys, na usikize na umesema na nani, na Westlife, you understand?
Westlife, Craig David. Yeah.
Alafu usikize mziki ambaye anatengeneza yeye. This is what we call timeless music. Kuna tofauti ya hit na good music. So you understand, kama msanii ukiingia studio, are you making a hit or you making good music? Jibu ni lako, utakuwa tujibu. Anyway, nafurahi sana jani yako.
Shukran brother.
Kwa nini Kevin Muriuki? Is this your real name, AKA ama any meaning? Kwa sababu I believe art inaanziaga pia kwa kucreate jina yako.
Yeah.
Na ukiona msanii maybe anatumia jina lake la kitambulisho ama jina lake halisi, basi pia anakuwaga na sababu zake.
Yeah. Yeah.
So uwaga pia anapenda kujifundisha kutokana na jina la msanii.
So yeah, Kevin Muriuki is my real name.
Yeah.
It's my AKA. It's my everything.
Yeah.
As in naitwa Kevin Muriuki is basically.
Wasanii wengi wanajiita majina.
Kitambo nilikuwa najitanga hizo majina hizo za sijui, kwanza nilikuwa najitanga Kiduchi, mara nikajita Yankush.
Ehe.
Nikaona mazizi vitu hazi make sense bro. Hazi make sense manze.
Why? Kwa sababu wasanii wengi unapata msanii ma AKA hadi kuna wakati unapata na msanii ukimuita jina real anasahau kama ni jina lake.
Hey. Hata jijui.
Ajijui.
Yeah.
Then it comes ukimuita, hey, Otile Brown, anashtuka. Ah, kumbe umeniita.
Ameturn. Yeah.
Mbona ulichagua kwenda na jina lako halisi?
Originality, bro.
Yes.
I just like to be original. Like me spend as in staki as in I don't want to staki kuwa confused na anyone, staki kuwa confused with anyone. As in you call like this guy ama mseke kama mneti ya search sana search kiara search sijui Yankush anapata like kuna nini kadhaa kadhaa, kuna majina kadhaa kadhaa za watu kadhaa.
Yes. Yes. Yes, yes, very true.
Hapana.
Yes.
Search Kevin Muriuki, comes Kevin Muriuki, the one guy.
Perfect. Yes.
Yeah.
Niliongea na Naiboy, tulifanya interview na Naiboy akaniambia kuwa alikuwa producer na of which ni producer na pia alikuwa artist.
Yeah.
Lakini with the time ikabidi a drop production, abaki kwa Naiboy.
Yeah.
Pia niliongea na Waire akaniambia the same thing, alikuwa producer.
Yeah. Yeah.
Sometimes anafanya production but 80% ya kazi zake anafanya kama artist. Labda pia wewe tutakuja kuona umedrop kitu kimoja, pengine maybe sanaa ama production, ufanye kitu kingine kimoja. Ni gani unaona roho yako inaendana nayo sana kati ya production na usanii?
Oh, I like making music, bro. As in, I like making music, but kama itafika hiyo time, like I have no time to make music.
Yes, yes.
Like there's someone who can like really get into Kevin Muriuki's body and like make music for Kevin Muriuki, specifically for Kevin Muriuki.
Yes.
Nita vibe naye, nitachana production, ni vibe na umse. Unacheki, and I'll be nitadwell na usanii.
Yes, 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 yes.
Again, but before hiyo, let me just make my own music, yani let me tu ni stick na zote mbili tu nijaribu kujipush tu vile nafaa.
Maybe mziki wako, kuna muda wanasemaga professions in music wanasemaga you need to have a target audience. Maybe target audience yako ni gani katika mziki?
Mimi. Okay. Anybody who knows what's real music.
Yes.
Anyone who feels music, who can listen to music, like unasikiza content ya music ndani, si ati unasikiza ati beat peke yake, you just jump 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 jump.
Yes, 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 yes.
You listen to music, you get the aspect. Unacheki, una get nini na kuna waletea, unacheki. That's my audience.
Ningependa udefinie mtu pengine hajaelewa kama wengi. What do you mean by real music?
Real music. Okay. Like music with a storyline.
Yes.
Music with content, as in hiki kitu ndo kile naongelea umse.
Yes.
Okay, like let's say like my new single, my new collab yani.
Yes.
Hiyo ngoma niliimba specifically for those people who have been heartbroken. You get? Si ati nimetoka heartbreak nikaingia kwa magari, tena nimeenda kwa pesa, tena nikaenda kwa madem. Hapana, hiyo hizi bro. Hiyo si music man, hiyo ni kuna una mess na beat mazi, you're wasting your money actually.
Anyway, ukizungumzia kuhusiana na Heartbroken, na pia nimeona ngoma yake unasema, ngoma yako unasema I'm singing for, ukianza introduction I'm singing for
I'm singing for the people who are heartbroken, who have gone through a heartbreak.
good. Ushaikuwa heartbroken?
Ndio mahali hiyo ngoma ilitoka bro.
Ulikuwa heartbroken.
Yeah.
So hii ngoma ni kama ulikuwa unamwimbia ex.
I had an ex, yeah, I had an ex girlfriend, yeah.
How did it go? Why? Mbona wasanii wanaonekana kama watu katika jamii ni watu ambao unajua wewe kama msanii, wakati mwanamke ama mtoto wa kike anakuacha, watu wengi wanakimbia kutafuta kuwa mwanamume ndo mwenye makosa.
Yeah.
Ni kwa nini mliachana? Ningependa kujua kwa sababu hii ni kitu ambacho kiko kwa society, there's a point here. Kwa sababu watu wengi wanasemaga wasanii ni watu wabaya, wasanii watu wanapenda wanawake, wasanii ni watu ambao hawawezi kutulia. Reason why mliachana ni kwa nini na unahisi what's the way to go?
Well, first thing, let me say one thing. Okay, acha tu nikuwe too honest.
Yes, be honest.
Na simchomei na siwezi mtaja. So, acha niseme hivi as in, aliniacha juu, okay, tuliachana juu ya nini?
No. Ongea buda, funguka.
Okay. At that time I wasn't, sikuwa nimejipanga skule, sikuwa bwele kwa nimejipanga, unacheki.
Yes.
Okay, my fans weren't that strong.
Yes.
My wallet wasn't that strong. As in, singeweza kujifanyia vitu mimi.
Yes.
Acha sasa kumfanyia yeye, mimi mwenyewe sikuweza kujifanyia vitu mingi, unacheki, sikuwa nimejisimamisha.
Very true. Yes.
So this chick, I think she got tired or something. So she like bounced. Unacheki, na by the way, actually nina appreciate kwa sababu actually after she went, nili up game yangu man. I released music, release music, ngoma mzuri. Ngoma ina like you know what I say. Plus it made me a better person actually. It gave me a better person.
One thing nafurahia kuhusiana na hili ni kitu moja pia.
Yeah.
Unasema ali bounce back kwa sababu haukuwa vizuri. Kuna nyimbo ya Diamond na naitwa nani, jina linapotea kidogo, inaitwa Mapenzi au Pesa.
Sikuwa fiti.
Do you think real love comes from the wallet or from the heart?
Real love comes from the heart, bro. As in, kama msee anakupenda, nakupenda vile uko, as in vile alikupata, vile mlipatana naye, as in vile alikuzoea.
From the heart. Yes.
Hivyo ndo msee atakupenda. That's real love. Si ati msee anangoja like huyu msee anangoja huyu msee, okay, yes, namwambia nampenda, tunapendana, yes, but nangoja huyu msee make. Nangoja mtu wa make ndo sasa nionyeshe ile love ile strong, unacheki. Siwezi muonyesha ile love sahi.
Yes. Yes.
You feel? Sawa, hapana. I don't do that.
Very true. Natumai umelearn kitu kimoja kwa sababu msanii anasema real love comes from the heart. So kama wewe unampenda mwenzako, nadhani mapenzi ni kitu ambacho kinakuwaga inside sana. So wewe mwenyewe unajua unampenda kwa nini, hatuwezi kujua. Kwa sababu najua nikianza mwanze kuniambia hapa mapenzi yanatokaga wapi, wengi mtaniambia yanatoka kwa roho. Lakini wenyewe mnajua yanatoka wapi. Anyway, jibu kwako. Anyway, Instagram, Facebook, Twitter na social media unapatikana wapi na wapi?
Yeah. On Instagram, you can find me at Kevin Idris Muriuki. Facebook at Kevin Idris Muriuki. Facebook page is Kevin Muriuki. And anywhere else, kila mahali, hata ukitaka kutuma document basi ni Kevin Muriuki Murimi. Yeah. Kevin Muriuki Murimi.
In terms of management, pengine una manager ama you struggling?
Ah, Z, but actually this is my first video, so I'm like looking for a management or someone who can like ule msee anaweza nisukuma mbele as in anipeleke step ingine.
Yes. Very true.
Yeah.
Nataka uongee na mtu kwenye ile kamera umwambie, bro, this is me here doing this thing.
Yeah, this is me here doing this thing, bwana Joe. You see my music when it's real good. I have more very good music.
Yeah.
I can make more good music.
Yes.
So if you're there and you're watching this and you know you can help this dude out, come on, you can reach me out.
Yes. Yes. Yes, kabisa. Anyway, that is Kevin Muriuki. Tumefurahia kuwa na yeye na natumai japo ni msanii ambaye ndo anaibuka, anakuambia ana video ya kwanza, lakini natumai umelearn kitu cha kwanza, na pia unaona yuko very humble na yuko na matumaini ya kupata mtu ambaye anaweza kumshika mkono.
Yes, sir.
So pia wewe kama unahisi unamtafuta msanii, wewe pengine wewe producer, una studio yako, mnaweza shirikiana, pengine wewe mwandaaji wa filamu, videos, unaweza kumtafuta management, vitu kama hivyo, you understand?
Yeah.
So wasanii, mimi huwaga napenda kusema tushikane mikono, na sio wasanii peke yao, mayouth, hata kama ni ukulima. Wajua ukiwa mkulima unaweza kupanda ama ukafanya mazao mengi sana, lakini bila wateja ushafeli.
You know.
So you understand? So katika kila kitu tuna Itajiana sana kuweza kusonga mbele kama binadamu wa kawaida. Anyway, that was Sambu Tap Samban Show, na kama kawaida tumekuwa na Kevin Muriuki. Wacha tupatie ma freestyle kadhaa ndani ya studio, alafu tukinazama tunazuka, tukizuka atakuwa anakuja na superstar fulani pia, atakuwa anatuelezea kuhusiana na mambo maisha ya kwake. Ila kwa sasa Kevin Muriuki, patie burudani burudani, kesi baadaye.
She played with my heart. Oh yeah. For the first time I loved a woman who played me for fool. Ni yetu nilifuata. Sikujua nitajijuta, it's like she did me juju. Ninaota nawe, kila dem naona anafana nawe. Wondering when you be coming my way. Missing all the times you were calling me baby. Oh yeah, kila dem naona anafana nawe. Wondering when you be coming my way. Missing all the times you were calling me baby. Ni lini utarudi? Oh yeah, 'cause I'm feeling so lonely, alone in my bed. Oh baby, sina budi. I'm thinking about you, 'cause you're all in my head. Can you bring that? Can you bring that good love, baby? Bring it back, bring it. Can you bring that good love, baby? Bring it back, bring it. Can you bring that good love, baby? Baby, would you bring it back? Can you bring that good love, baby?
Have you ever been in love? Alafu bila notice unatokwa. Ukicall high pick, WhatsApp blue.